Luenge Bitukenja wa Mikenge de Centre, mwinjilisti International Sans Frontières, nabii mkuu wa Afrika Kongo. Yeye ni mgonjwa wa mwili wote na madhaifu ya uzee pia. Asubuhi mama amesema ya kwamba, tazama, nimeota ndoto mbaya ya kwamba nimekufa. Nikamwambia, je, wewe haujalotaka ndoto kama hiyo na haukufe? Mama amesema muwe na upendo ninyi wa Kristo. Amen. Kifo cha mama Rebeka Luenge Mwenge Bitukenja wa Mikenge de Centre, mwinjilisti Sans Frontières, nabii mkuu wa Afrika Kongo, ameaga dunia siku ya kwanza tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka wa 2019 na saa 10 kamili za mchana. Maziko imekuwa siku ya pili tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka wa 2019 kwa saa 7 hadi saa 11 ikamalizika. Yeye ni mshiriki wa kanisa la The Sixième CMC. Amebatizwa katika maji ya katika kanisa la Huitième CEPAC Remera, kanisa la Mikela, katika mto Rubirizi kwa Pastor Paul Ndawange tarehe 25 za mwezi wa 12 mwaka wa 1950 wakati wa mkutano wa Noeli. Amezaliwa tarehe 5 mwezi wa 10 mwaka wa 1932 Alaka Basimukinji ya kwanza, Collectivité secteur ya Itombwe, zone Mwenga. Jina la baba Ebalelo Ishingambo. Jina la mama Bikeleo Nangambo. Kazi amefanya ni kazi za Injili. Muda wa miaka 8 alipozaliwa akaanza kusema ndoto na maono anayoyaona, na mambo hayo yakazidi kushangaza wazazi wake na watu wengine waliosikia mambo hayo, kwani uwezo huu wa Mungu amezaliwa nao. Hapo akaendelea kunawisha watoto kumingine na kuwaondoa funza. Akaendelesha mafundisho kwa vikundi mbalimbali, wa baba na vijana siku ya 5, wa mama na mabinti siku ya pili, na siku ya 4 kanisa la watu wote. Mafundisho hayo yakazidi sana kufurahisha watu, wakaja kutoka huko na huko. Kwa mwaka wa 1960 uamsho mkuu akashukia watu wote. Injili ikapelekwa huko na huku katika Kongo na Afrika. Kwa tarehe 23 mwezi wa 7 mwaka wa 2018 hapo Bukavu, mama huyu na mzee Petro Sanya na Gideon wamefanya mkutano mkubwa wa siku 7 kuombea nchi yetu ya Kongo na Afrika yote nzima ipate uamsho. Mama huyu hapo Mikenge amefanya mkutano mkubwa wa kuagana naye Denis Erefis. Akaacha anaombea kwa kubarikia vitu vyote. Ilikuwa tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka wa 2017. Akasema someni Waamuzi 4:4 hadi 10, Luka 2 mstari wa 36 hadi 38. Mama alikuwa na walezi wake watatu, tena waandishi. Abengwa, Lameki Abengwa
Sijui.
Wa pili Revera Etonka Abengwa, watatu Revera Ngalula Mongongo. Mama alisema huduma hii ninayowaachia mlezi wenu ni Ilondelo Ngoma. Mama ameacha anageuza Biblia kuwa seminari kwa kila kikundi au ngazi. Alisema mafundisho hayo muwe munafundishana hayo na kuchukua makofi. Kwa ninyi ICRM tunahitaji kaburi ya mama muijenge na mutie picha, na Mungu atubariki. Amen.
Bwana asifiwe.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa ufupi sana, kwa ufupi sana, huyu mtu wa Mungu anataka kuambia kanisa la Ubembe Conference kwa kifo cha mama Rebeka Mwenge. Bwana Yesu asifiwe. Ni tu. Na ya pili, huyo mwenyewe anasema ni ombi la kusema amezikwa pale na ili kaburi lijengwe. Na tayari mambo kama na hii kwenye SEA na kwenye coordination tayari tumekwisha kuyasema, mimi na coordinateur, na SEA inajua na coordination inajua. Kwa kukutia moyo mtu wa Mungu, mama yetu amehama na tunajua anatutangulia, na lile ambalo nyinyi mumelomba kama jamaa na kama watu waliomlinda tumelikubali. Kaburi ya mama tutaijenga. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen, amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana.